Tumerejea tena hapa ndani kwenye kona ya afya. Kama ambavyo tulikuambia awali, tutakuwa na mgeni wetu hapa, muuguzi mkuu kutoka manispaa ya Kahama, na tazungumza kuhusiana na ile siku ya wauguzi ambayo iliadhimishwa wiki iliyopita, na tukasema tutamtafuta muuguzi mkuu ili aweze kutuambia kuhusiana na ile siku ya wauguzi, dhima yake ni nini na manufaa yake kwenye jamii ni yapi haswa, sisi kama jamii tunanufaika vipi na hii siku ya wauguzi. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Luja Jimila. Mimi ni muuguzi mkuu katika manispaa ya halmashauri ya Kahama.
Mhm.
Zima kuu ya kuadhimisha siku ya sherehe ya wauguzi duniani ni kumwenzi mama yetu, mwanzishi wetu wa uuguzi, Mama Florence Nightingale. Kwa kifupi nataka nielezee kwa ufupi tu kwanza tuelewe. Florence Nightingale ni mwanamke aliyezaliwa kwenye familia ya kitajiri sana. Lakini ni mama ambaye aliguswa sana na kuwasaidia watu wenye shida, hasa wagonjwa. Hasa wagonjwa. Kwa hiyo ni mama ambaye kwenye vita vya kwanza vya dunia, huyu mama alijitolea kuwahudumia majeruhi waliokuwa wamepata majeruhi wakati wa vita. Aliwasafisha vidonda, aliwatandikia sehemu nzuri, aliwapa chakula. Ni mama mwenye aliyekuwa na huruma. Kwanza ni mama aliyetoka kwenye familia ya kitajiri, lakini hakuangalia utajiri wa familia yao, waliotoka kwenye familia yao kwamba labda tulikuwa matajiri, kwa hiyo mimi niwe na mtu mwenye matairi ya juu kama jinsi walivyo watu wa sasa hivi. Lakini alijishusha, pamoja na kwamba alikuwa kwenye familia tajiri, lakini alijishusha kuwahudumia watu maskini. Kwa sababu alijishusha kuwahudumia watu maskini, kwa kweli jamii ilimpenda sana kwa sababu hakujikweza. Kwa hiyo sisi tumeamua kumwenzi kwa sababu ndio mama wa kwanza kabisa aliyofanya uuguzi uanze. Huyu mama alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 1820. Huwezi ukajenga nyumba bila ya msingi wake, lakini pia huwezi kujenga hospitali bila kuwa na wauguzi wake. Unaweza ukawa na fani ya madaktari, unaweza kuwa na fani ya watu wa maabara, wa x-ray, lakini kama hujawa na wauguzi wake, yani hiyo hospitali sio hospitali. Kwa muuguzi ni kila kitu kwenye sekta ya afya. Na kwa kifupi nasema kwamba muuguzi ni sawa sawa na maua kwenye sekta ya afya. Bila muuguzi mambo mengi yatakwama sana, na ndio maana tuko wengi zaidi katika utendaji wa kazi.
Wakati unazungumza umesema kwamba kuadhimishwa kwa hii siku ni kumwenzi Bi Florence Nightingale ambaye alikuwa ni mwanamke aliyetoka kwenye familia ya kitajiri, lakini akafanya kazi ya uuguzi kwa nidhamu kubwa sana, kuwahudumia watu waliopata ajali kwa ukarimu mkubwa sana.
Sawa. Sawa, sawa.
Lakini baadhi ya wauguzi sasa hivi wanashutumiwa sana, baadhi ya wauguzi kwa sasa mnashutumiwa sana kuwa na lugha ambazo hazipendezi kwa wagonjwa ambao ni wateja wenu wenyewe mnaita. Shida ni nini? Tunashindwa kumwenzi vizuri huyu mwanamke ama shida iko wapi?
Unachosema ni kweli, lakini hakina tuseme hakina uhalisia ndani yake. Unajua kuna ile mapokeo. Yaani kuna mapokeo. Inawezekana kweli wapo, lakini sio wengi sana wenye tabia kama hiyo. Ni tabia ya mtu binafsi. Naweza nikawa naye hata mimi kama mimi, lakini katika maadili yetu sisi wauguzi vitu kama hivyo havitakiwi na havipo. Sasa wakati mwingine ilikuwa ni mapokeo ya mgonjwa. Inawezekana mgonjwa ameuliza swali labda kwa muuguzi. Sasa muuguzi anapomjibu, labda amemjibu na hakukizi haja yake iliyokuwa amejibiwa, inawezekana anaweza akamchukulia kwamba amemjibu vibaya. Lakini pia kwenye jamii tunaishi na watu wengi kwenye sehemu ya kazi, na kila mtu katika maisha hapa ana tabia zake. Kweli siwezi nikakataa, lakini sio wote wenye tabia kama hizo. Ni wachache ambao sio wauguzi. Tunaweza kawa hata daktari, hata mtu mwingine, au mtu mwingine, hata kada nyingine yoyote.